Yuko wapi Mungu wa baba zetu tuliyehadithiwa habari zake? Yuko wapi Mungu wa baba zetu aliyetutoa kwa mkono wenye nguvu kutoka Misri? Yuko wapi Mungu wa baba zetu aliyeponya viwete wakatembea? Yuko wapi Mungu wa baba zetu aliyefufua wafu? Where is the God? Kuna mtu mmoja alinifurahisha, anaitwa Gideoni. Wakati anapepeta ngano, wakati wakiwa wanateswa na Wafilisti, hali imekuwa mbaya, wanaamua kujificha. Wakitokea Wafilisti wanakuja wanachoma ngano zote, wanajificha. Wameshalia sana, wamenung'unika sana, lakini Mungu hakujifunua kwao bado. Changamoto zilikuwa zinaendelea kuwafuata. Gideoni akafika wakati alivyotokewa na malaika, akasema, yuko wapi Mungu wa baba zetu na babu zetu tuliyehadithiwa habari zake, aliyewatoa wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu kutoka katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa? Well, the father of our forefathers who took the Israelites from the land of Egypt. Elia, yeye hakutafuta uso wa Bwana, yeye alitafuta kufa. He complained and he seek death instead of seeking the face of God. Wapo Wakristo wa aina hiyo ambao wanapopita kwenye changamoto, giza, dhoruba na shida, wanaomba kufa kama Elia alivyolala kwenye mletemo akasema, Bwana, sina wema kuliko baba zangu, naomba unitoe roho. Wamesahau mema yote ambayo Mungu amefanya. Wapo Wakristo ambao wanaomba kufa. Nataka nikwambie, unapopita kwenye shida kama aliyopitia Elia, utafute uso wa Bwana kama Gideoni alivyosema, yuko wapi Mungu wa baba zetu aliyewatoa kutoka nchi ya Misri, nchi ya utumwa? Yuko wapi Mungu wa baba zetu aliyetenda matendo ya ajabu? Yuko wapi Mungu aliyejitukuza? Elia ambaye jana yake akiwa katika mlima anawachinja manabii wa Baali, Mungu akajifunua. Ametishwa na Jezebeli. Elia amesahau kumtafuta Mungu, anatafuta kufa. Elia, Elijah asking for death and not seeking the face of God. It is my prayer that God has to grant you the grace to seek the face of the Lord and not to seek death over your life in the name of Jesus.